أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكن ورحمة الله وبركاته. Tuendelea na tafsir Surat Al Imran, imetubakilia takriban safha mbili tumalize biidhnillahi taala. Fa tumefika aya 185, part 43, part 43. Allah subhanahu wa ta'ala asema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Subhanallah, hii aya akhawati alazizat, nashaka sana kila mmoja katika sia anapoisoma aifahamu hata bila kufungua kitabu cha tafsir. Kwa nini? Liannu Allah subhanahu wa ta'ala katubainilia awal bidaya hii aya, kullu nafs, kullu nafs, yani kila nafsi ya binadamu, ikiwa mdogo, ikiwa mkubwa, ikiwa mwanamke, ikiwa mwanamme, ikiwa Muislamu, ikiwa si Muislamu, almuhim nafsi zote binadamu zitakwenda kwenye njia ya haki, na kullu nafsi dha'iqatul maut, na kullu nafsin dha'iqatul maut. Kilmet hapa dha'iqa, wajua kilmet dha'iqa ni kuonja. Fa Allah subhanahu wa ta'ala atubainilia, yani hakuna mtu atakokaa milele na milele katika hii dunia, ila itakuja time yake na wakati wake atakondoka hapa duniani, sawaan ikiwa yule mtu mgonjwa au sawaan yule mtu kafa kwenye kitanda bila maradhi ghafla, au ikiwa kwa accident au kwa kuuliwa au vyovyote inavyokuwa, walakini hii nafsi aliyoiomba Allah subhanahu wa ta'ala itaonja اللي huwa nini? Almaut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Fanad'u Allah subhanahu wa ta'ala kwa kilmet dha'iqatul maut an yarzuqna husna al-khatima wa an yakuna khitamuna misk wa hasana wa an yaghfir lana Allah subhanahu wa ta'ala qabla mamatina wa an yakhudhna katika hii dunia wa huwa radin anna ghayra ghadban alaina. Lano unapofanya amal salih, unapomtii Allah subhanahu wa ta'ala, albin adam aibka abakia bado nini? Muqassara, lano neema za Allah subhanahu wa ta'ala nyingi katupa, walakin fi nafsi alwaqt hatuwezi kuwa tukawa mbali na rahmat rabbil alamin. Yani twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala rahmatuhu, walaysa bikithrati amaluna, amal zetu qalil qalil jiddan muqaranatan katika neema aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan twamwomba rabbil alamin atutakabalie walau kana amaluna qalil, fatakabalie amal zetu na atuchukue kwenye hii dunia, wa huwa radin anna ghair ghadban alaina. Wa kullu nafsin dha'iqatul maut, hii nafs wameondoka kabla zetu maanbiya na maanbiya na marusul na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaionja mauti, akasema innal mauta la sakarat, na akatuombea inu atukhafifilie Allah subhanahu wa ta'ala huwa sakarati almaut, kwa ajili lanno innal mauta la sakarat. Alan ikiwa tutazungumzia an hii aya, maneno haya manne, kullu nafsin dha'iqatul maut, hal bado tutadhulumiana? Hal bado tutasenganya? Kila mmoja msengenya mwenzie, kila mmoja ajiona mimi mkamilifu, mwenzangu mkasoro. Fa idhan kila mmoja ajitizame nafsi yake, aelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hal bado kuhusu kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mmoja atamaasi Allah subhanahu wa ta'ala? Naam, tunasema hakuna mtu mkamilifu, walkamal lillah, walakin linsan ajaribu kila vilivyo kutii awamir Allah subhanahu wa ta'ala.
Lianno ambapo unapotii Allah subhanahu, unapomtii Allah subhanahu wa ta'ala na awamir Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbil alamin kasema nini? Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama. Subhanallah, kila mmoja ujurakum, wa innama tuwaffawna, wa innama, kila mmoja atapewa ajiri yake na istihqaq yake na natija yake kwenye amali zake, idha kana amal hasana au sayia. Fa idhan turudi kwenye maudhui yetu, inna Allaha laysa dhallaman lilabid, Rabbil alamin hamdhulumu mja wake. Idha kan Firaun kwa yote aliyofanya na akasema inno yeye ilah na akamaasi Rabbil alamin kwa kila njia, na bado Allah subhanahu wa ta'ala alimuamrisha Saidina Musa, nenda kwa qaul nini, qaulan layyina, qaul layyin, zungumza naye. Yani birraghm inno al-insan amaasi Rabbil alamin, na bado Mwenyezi Mungu ampa chance na fursa. Na sisi Waislam Rabbil alamin katupa fursa nyingi, na still bado tuko kwenye dunia tunazo fursa. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala taqnatu min rahmatillah, yani hata ufanye unaofanya kwenye maasi, lakini ikiwa utakimbilia kwenye tauba wa maghfira wa nadam, kujuta kwa tunayofanya au tuliyofanya mathalan, fa idhan Rabbil alamin 100% atatusamih na taghfirlia, lianna Mwenyezi Mungu mwenye kasema wala taqnatu min rahmatillah, na alivyosema wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, wa innama Rabbil alamin hapa hajataka kumdhulumu bin Adam. E naam, mja wangu, itakuja time utarudi kwangu na nafsi yako itaonja mauti, walakin unapofika kwangu ajiri yako ulioifanya, ikiwa umefanya kheri fa ajiri yako utaipata yaum alqiyama, na ikiwa umefanya nini maasi na umefanya shari au mambo ya sayia, fa idhan ham kadhalik utapata nini jazaa yako yaum alqiyama. Fa idhan ana lastu dhallama libad, wa anna Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumdhulumu mja wake, bal bilaks Rabbil alamin atupa fursa na fursa na fursa, chance nyingi atupa kila siku. Tunapoamka asubuhi tunazo fursa, tunapolala usiku tunazo fursa, wa hakadha istighfar wa dhikr wa Qur-an wa at-tauba, at-tauba, at-tauba. Hii ndio muhimu sana, at-tauba. Kitu cha pili, sio tauba bas kwa maasi watu wanaofikiria inno mathalan inno bas mimi sisali mathalan, au mimi bas nakaa nanywa pombe, au mathalan waliyadhu billah mzinifu, au mathalan mie mathalan subhanallah bin Adam akasema mathalan nini sifungi wa mambo kama hayo makubwa kubwa, ukasema mimi ndo Mwenyezi Mungu hatakubali toba yangu au kadha wal akhari. Wa innama chochote binadamu anachokifanya ukimbilie kwenye tauba. Ya akhawati alazizat, ya habibati, haqiqatan kuna mambo yatokea mengi sana katika hii dunia, na ambapo sisi twahisi haya ni hayin, ni kidogo, walakin inda Allah twasema ni adhim adhim. Na daiman walikuwa wataalamu wasema hakuna dhambi dogo dogo la wakubwa kama jabali likafika. Fa idhan usiseme mimi nafanya ishara hivi kwa ajili ya mwenzangu, kumsema kwa njia ishara inamaanisha wewe hujafanya kitu, wa inama pia ushahesabiwa inna umemsema mwenzio kwa njia ya nyusi, umemsema mwenzio kwa njia ya ulimi, umemsema mwenzio, umefitinisha baina ya watu wawili, umemdhulumu huyu ukamdhulumu huyu, ukachukua haki ya huyu ukachukua na haki ya huyu. Hayo yote akhawati ni raddi almadhalim, hatta utubu navotubu. Lakin ikiwa kuna madhlama baina kwa baina al-insan, na kama yule mtu uliomdhulumu yuko hai, kimbilia kumrudishia haki zake, kimbilia umrudishia haki zake. Lianno idha kan chochote baina yako baina Mwenyezi Mungu, yani wewe umemasi Rabbil Alamin kwa baina ya nafsi yako na Allah, inna Allah ghafurun rahim, natubu ukarudi kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akakufurulia. Lakini ikiwa kuna baina kwa baina Allah au sorry, baina kwa baina al-insan, fa idhan Mwenyezi Mungu ile yawm al-qiyama mtu achukua haki yake na wewe kwa yawm al-qiyama pale mbele amama Allah subhanahu wa ta'ala. Fa haqiqatan, kwa nini nimeleta point hii akhawati?
Kutokana hakika yani almushkila yani alasasi inayopitikana hivi sasa hivi, hatujui qillat liman, hatujui ghafla watu waliokuwa wako pamoja. Yani utaona kuna mashtaka mengi baina ya mwanamke juu ya mumewe na juu ya mume juu kwa mkewe. Mimi naleta point hii kusudi lano mengi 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 sana yanakuja kwenye point hii. Fa hii moja katika dhulma, yani wewe mwanamme ambapo wewe utakuwa unakosisha ilaka yako na mkewe na mkeo, au ilaka yako na watoto wako, au ilaka yako na mamako, au ilaka yako na babako, au vyovyote inavyokuwa na ndugu zako, ukawadhulumu kwa njia yoyote. Fa idhan uende ukajue inno lazim urudishe madhlama. Usiseme huyu kwa ajili mke wangu mimi niko tayari nimfanye navyo takumfanya. Usiseme huyu ni mamangu alionizaa nitafanya navyo takufanya, au hawa ndugu zangu damu yangu nitafanya navyo takufanya. Abadan. Haya maneno si kwa mwanamume, hata mwanamke. Usiseme mimi mume wangu madhali kanioa na anasubiria, basi mimi nitafanya chochote juu yake kwa ajili atansubiria. Fa idhan akhawati alazizat, ikiwa baina mke na mume na ikiwa baina ya mwanamke na ndugu zake, au ndugu kwa ndugu, au wazee kwa wazee, au inavyokuwa, fa akhawati, khasama na kudhulumiana tuzekeni mbali, lianno inapokuja pale almaut, unapoondoka duniani, anapoondoka yule mpenzi wako, waanza kujuta. Na alaks sahih, ikiwa wewe utakufa, atabakia yule mliokuwa mmehasimiana na mmedhulumiana, ataanza kubakia majuto. Au ukaja kufa weye sasa, na ambapo hujapatana au hujarudisha dhulma za watu au haki za watu nakusudia, fa idhan hapo subhanallah, innaka khasarti khusrana mubina. Fa idhan akhawati alazizat, ni kitu muhimu nilozungumzia mesa hivi, kitu muhimu sana اللي huwa watu kurudishiana au kwa ufupi inno kupatana, kupendana, kuenziana. Yani wajua kuna kitu chaitwa mtu madhali akaona mie huyu ni mtu wangu, basi mimi nitamdhulumu navyotaka kumdhulumu, nitamfanya navyotaka kumfanya. La, abadan, bilaks, anzia mapenzi kwenye familia yako, anzia mapenzi kwenye nyumba yako, anzia mapenzi kwenye ahbabik, laana wale ndio mliotoka kwenye tumbo moja, wale ndio mnajuana, wale ndio mliokuwa nini mmeoana mke na mume, wale ndio watoto wako. Hakikatan kuna qisas ya akhawati zinatokea ghariba ajiba, utashika kichwa utasema ya Rabbi, hal maaqula baba afanya hivi? Hal maaqula mama kafikia kiwango hichi? Hal maaqula watoto wamefikia hivi? Yani tuko kwenye zaman gharib ajib, yani lidaraja zile kisa tunazisikia au zile waka tunayosikia mambo yanayotokea, wahisi inno haqiqatan wa biamana, inno bora mtu ujifungie nyumbani kwako na ibada yako, wala usitoke kwa yasikia nje. Waogopa nafsi yako ingia kwenye makhafa. Enzen wasema tumefika kiwango hichi ya jamaa. Taban kuna qisas ya akhawati wallahi shibr ras, yani lidaraja mtu auliza maaqula baba na mama wako hala hii, wadhulumu watoto wao hii daraja kwa ajili mimi hawa watu nimewazaa. Na ukasikia sasa watoto vipi wanavyoamili wazee wao, wasema maaqula hawa watoto wa muamili mama yao na baba yao kwa njia hii. Ukasikia vipi baadhi ya wazee nzen alikuwa maammi au mawajomba ilikuwa makamu ya wazee wako ya babako wanavyodhulumu watoto ndugu zao, washika kichwa sema maakula inno leo mimi sina baba sina mama, inno ammi yangu ago kendo babangu au mjombangu ago kendo babangu, leo yatokezea hivi. Fa yani alam gharib, alam gharib. Na sababu moja akthar shay inno tumetoka kwenye msingi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kitabu al-Aziz na kufuatiza sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nazungumzia kwa mujmal, simkusudii mtu wala mwanamke wala mwanamme wala mtoto wala, mimi nazungumzia sasa hivi point kwa wote, dhulma zinazotokea mabain baadhum baadh an-nas, dhulma fadhi'a. Sasa ikiwa bin Adam tukafikiria fakat, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhusia inno unapokuwa kwenye ghafla kumbuka hadim ladhat. Ndio nini hadim ladhat? Alla wa huwa almaut. Kwa nini katuhusia hivi? Lianna unapokumbuka tu mauti wajirudisha nyuma, wajua inno mimi leo na kesho nitakuwa sipo duniani.
Subhanallah. Tuseme mtu okay, ana amal, mimi niko duniani na nitaishi miaka 80, 90, 100, mpaka lini? Inshallah utaishi miaka 200, lakini mpaka lini? Wa fi nihaya kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama. Ikiwa wewe umefanya maasi, ikiwa wewe umemdhulumu mtu kadha. Ala fikra, kuna watu fikra yao ino kudhulumiana au kuchukua haki za watu wala nini, hiyo sio maasi au sio kitu ambapo Mwenyezi Mungu atahukumu yani. La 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 la, bainak wa baina Allah inna Allah ghafur rahim, walakini bainak wa baina al-insan, Mwenyezi Mungu ajalia kila mmoja achukua haki zake yaumul qiyama, bainana ba'dhana ba'dh. Yaweza kuwa dhulma sio namna hivyo, dhulma kalima, neno tu umemwambia mwenzio, subhanallah, umemwachia usiku kucha hajalala kwa dhiki. Dhulma kaondoka kwako, au umekwenda nyumbani kwake umesema neno limemkera usiku kucha, akaa fikiria, mimi mtu anafanyia namna hivi, au mimi kwa nini mtu akaniambia neno hili, akakaa usiku kucha. Kuna wangapi watu wafa kwa dhiki, watu wafa kwa dhiki. Hapa nitakuelezeni story moja nimeisikia na aliozungumzia wahid katika mashaikh wa Al-Kuwait, asema astaghfirullah rabbi atubu ilaik. La, sio azungumzia huyo mtu mwanamke alivyopiga simu program nzen, inno huyo mwanamke kapiga simu kwa huyu sheikh, na mimi mwenyewe sio kama mtu kaniambia, nimesikia mwenyewe. Amwambia ya sheikh, ni inqidh, niokoe, sina la kufanya, sina raha ya kulala, sina raha ya kula, sina raha ya kimaisha, fasijui nifanye nini, vipi nitubie? Yule sheikh akamwambia kumetokea, yani kuna kitu gani ile mpaka ukafikia daraja hiyo yani? Akamwambia ya sheikh, nimegombana yom al-ayyam na mume wangu, nimegombana naye. Mume wangu alikuwa kaa kwenye kiti juu ya meza, yani kaa kwenye kiti kaeka mkono wake kwenye meza. Asema mimi nikawa nagomba nagomba, yani almuhimu mashakil baina mke na mume yani. Yule mwanamume kanyamaza, lakini yule mwanamke alikuwa sana yani agomba agomba, asema asema asema. Subhanallah ya Sheikh, nikahamaki, nikamwambia mimi toke saa hizo nasema na wewe umenyamazia kimya, kwa nini hunijibu? Asema ya Sheikh, kila nikamwambia hilo neno hanijibu. Na kakaa vile vile mume wangu kwenye kiti na kaeka mkono wake kwenye kichwa, yule mwanamume kashika kichwa yani kainamia. Asema nikahamaki zaidi, nikenda nikamshika mkono wake, kwa kuwa kwa nini mimi nagomba na kwa nini mimi nasema na wewe umenyamazia kimya? Kumbe mumewe kisha kufa, kafa kwenye lahdha ghadhab, kafa kwenye lahdha ya uchungu. Subhanallah. Na wengi, na alaksi sahih, kuna wanaume wafanya mambo mengi wanawake, thumma wagoko kwa uchungu, wafa kwa uchungu. Subhanallah. Na kadhalika wazee, mama na baba wagokapata madhalla kwa watoto wao, wengi wengine wafa kwa uchungu, wamibeba mimba, wamiwazaa, wamiwalea, wamiwakuza, wamefanya kila kitu katika maisha yao kwa ajili ya watoto wao. Halafu mtoto amthammin mke, mtoto amthammin mume, mtoto hamthamini babake wala mamake mbele za watu. Fa wengi sana kufa kwa dhiki, kufa kwa uchungu. Fa subhanallah. Fa bina Adam, ikiwa sisi sote tutajua inno kila nafsi hii itatoka, itaonja mauti, falazim tujirudishe nyuma na tukajua hasatan inno hizi nafsi ambapo tunapokwenda huko kila mmoja atapata ajiri yake. Mwenyezi Mungu atamhisabu. Ikiwa kafanya mema, Mwenyezi Mungu atamhisabu yaumul qiyama. Ikiwa kafanya mabaya, Mwenyezi Mungu atamhisabu yaumul qiyama. Fanisameheni, nimependa kuzungumzia point ya dhulma, lianno mengi yatokea kwenye dhulma katika hii ummata Muhammad, mengi sana. Subhanallah. Farabbil alamin asema faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Moja ndo nini zuhziha? Yani kusogea, yani Subhanallah, yani wewe sio kama yani Mwenyezi Mungu inokakuokoa ino ule moto unauona we huingii ule moto, wa innama zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, yani umeondolewa kwenye nini, yani masaha ino ule moto ule huupati kabisa, umesogea bila, yani hujaupata kabisa ule moto, wauchukuliwa chukuliwa, sasa waingizwa peponi. Fa idhan anti min alfaizin, anti min alfaizin. Mwakumbuka katika audio iliyopita nkakwambieni inno nasimama katika hii aya kullu nafsin dhaiqatul maut, lano yahitajia peke yake mazungumzo peke yake, lianno kweli yahitajia mazungumzo peke yake, lianno ay insan katika sisi atakuwa muasi Allah subhanahu wa ta'ala, ende ajue anapotubia tauba nasuha, faye katika khalas zuhzih anin nar, bas hivyo tu, wa udkhila aljannata, zen itakuwa nini? Faqad faz. Yani yoyote katika sisi akaondolewa yani bimasah akasogezewa akasogea hivi zuhziha, yani sisi kwa Kiarabu, kwa Kiswahili wazungu wasema inno, wallahi halinjii hili neno sarahatan, laja likaniondoka, yani bimaana sah inno kuwa mbali na moto, we uka mbali na moto, bado hata hujaingizwa ile hasa pepo, fa idhan we pia min alfaizin. Subhanallah, nakumbuka yawm alayam nazungumza mimi na mmoja katika watoto wa mashekh, katika mazungumzo akasema, hey, ya ukhti, aslan bin adam sisi Mtume sasa katufundisha ino tuombe jannati alfirdaus alala, walakin ya ukhti, akaisomea hii aya, walakin ambia ya ukhti, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Ya ukhti, sisi tunataka basi Mwenyezi Mungu atuzahzih anin nar, yani atuondoe tu kwenye moto, fa idhan anta min alfaizin. Subhanallah, nani anautiki moto? Sisi sasa hivi katika dunia hatuna moto, tuna bas joto. Kuna farq baina ya moto na joto, na hatultiq. Ikazimwa kidogo tu spaki kaharaba, basi sisi subhanallah tuanza kupiga matelefon, tukapiga simu sijui kwenye mitambo ya kaharaba, mbona mmetuzimia moto mpaka nini, atoaje kaharaba mpaka sasa hivi? Joto la daqaiq la saa la saatain hatultiq abadan, ambapo lile joto tunalihisi, ukaona kiu utakunywa maji ya baridi, wa innama huko azzaqum waliyadhu billah, nasal Allah salama. Fa idhan mazungumzo haya yangu kabla ya kuwa yenu nyinyi akhawati, sote tunataka tuzahziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz, sote twaitaka janna, walakin ya rabbi ukatuzahzih an hai nar, fa idhan sisi min alfaizin. Fa idhan nafsi yangu na nafsi zenu sote tutaonja mauti. Tusikufuru tukasema fulani ingekuwa akafanya operation fulani, ingekuwa fulani hajalala time hii, ange kadha kadha, fulani kwa nini kasafiri akaenda kule nchi, subhanallah, kauliwa kule au kafa kule, au mathalan fulani ingekuwa. Tusiingie katika nini, katika kufru. Wa innama kullu nafsin dhaiqatul maut, fa idhan tutakufa njia alotujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan bin adam kutuombe usiku na mchana husnul khatima, tuombe Mwenyezi Mungu atuchukue na sisi dini yake iko kwenye moyo wetu. Tuombe Mwenyezi Mungu atuchukue na kilmat la ilaha illa Allah katika nini miulimi yetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuchukue kama sisi wanake hasatan, na sisi tuko kwenye stara. Akhawati habibati, twatoka tukenda tukarudi, wallahi tukaona wenzetu wanaokwenda wazi, tukaona wenzetu wanaojifunika vichwa vyao lakini mikono iko wazi, tukaona wenzetu wanaovaa nguo lakini nyepesi zaonyesha ndani, tukaona wenzetu subhanallah wamejifunika kamili lakini uso masha Allah makeup kamili ili huwa tabarruj.
Tukaona wenzetu subhanallah wanaokwenda wamejifunika na kila kitu, naam, lakini mashaallah tabarakarrahman, manukato huwa mabukhuri yafika mpaka mbali, hasatan wanaokwenda kazini na hasatan wanaokwenda macomplex na hivyo kadha ila akhiri. Hayo yote tahsabuhum hayyan wa inda Allah adhim, yote hayafai kwa wanawake. Jipambe, jipodoe, jitie manukato, ikiwa wewe mtoto, ikiwa wewe mwanamke na mumeo nyumbani na wazee wako mnavyopenda, kwa ajili maharim. Mnapotoka jikazeni, lianna huu uzuri na mapambo wampambia nani nje? Huu mwili uliouacha wazi, mkono unaonekana wala mguu unaonekana, wamwonyesha nani nje? Hizi nywele aliotuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaozitoa nusu au kamili, wamtolea nani nje? Utasema la, nia yangu mimi saliha na nia yangu nzuri, walakin Allah Subhanahu wa Ta'ala hajasema nia tu, an-niya wal-fi'l wal-qawl. Wen fi'l wen al-qawl, nia na kitendo. Usiseme la, Mtume kasema innama al-a'malu binniyat. Naam, wa innama an-niya as-sadiqa wal-khalisa, na kitendo. Ikiwa una nia khalisa sadiqa, idhan ambatisha pamoja, kitakwenda pamoja na kitendo. Fa idhan usiseme mimi nenda zangu wazi na mimi mathalan sijistiri, mimi nafanya hivi na hivi. Mwenyezi Mungu aijua nia yangu, na Mwenyezi Mungu pia kakuteremshia awamir zake, umezifatiza. Kasema ikiwa mtu yote hajui, ende kwenye awamir Allah Subhanahu wa Ta'ala fi kitabi al-Aziz. Hii mazungumzo sasa hivi yetu sisi wanawake. Nenda kwanza wewe tizama kwenye Taurah wal Injil wal Quran, wote wanawake sabiqin walikuwa wamejistiri, mapadre wamejistiri, Sayyida Maryam wamemchora inno yeye kajifunika kajistiri. Fa idhan satr sio bas faqat inno wanavyosema watu haijambidi mwanamke wa Kiislamu, imembidi yeye kwa ajili zaidi, kwa ajili yeye ajua kitabu cha Mwenyezi Mungu kimesema nini zaidi. Na mpaka dini zingine hamkadhalika wameamrishwa kujistiri, hamkadhalika abuna Adam wa Hawa na Umma na Hawa wameamrishwa kujistiri, na zitakuja hizo ayat. Fa idhan kitu kidogo kikatoka ndani mwili wa bin Adam ilikuwa mwanamke. Subhanallah, nahnu muhasibun. Kwanza hisab sio yako peke yako tu, hisab yako na hisab ya pili na zaidi hiyo, inamwachia yule alokuona alokuwa maharamu wako, umempa matamanio. Ikiwa vijana wa sasa hivi umempa matamanio, ikiwa mwanamume uliopita mbele yake, ambapo pengine mwanamume na mkewe na anayo halali yake, lakini umempa matamanio kwa kuwa wewe ulipotoka nyumbani umetoka vipi, umemwonyesha nini yule mwanamume? Yaweza kuwa pengine mkewe mzuri kuliko wewe, lakini kuna kitu kimemvutia ulichokifanya wewe, ulichokivaa wewe. Fa idhan haqiqatan tuko kwenye hatari. Tuhawil biqadri imkan tusjistiri, biqadri imkan al-insan ajistiri. Subhanallah. Fa idhan akhawati alazizat, moto yako mengi utaingia binadamu kwa ajili moto wataka hal min mazid, hal min mazid, wal iyadhu billah, nasal Allah salama li wa lakum wa li jami' al bashariya. Fa idhan tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala inna atupe tauba nasuha qabla al maut wash shahada inda al maut wa jannatan wa na'ima ba'da al maut. Fa idhan nafsi yangu mie na nafsi zenu zote zitaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyamati faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Subhanallah. Bikulli likuwa maladhati yalikuwepo kwenye dunia na shahawati yalikuwa na dunia na mapambo niliyozungumzia sasa hivi na Fashion zilizokuwepo na maabaya yaliyokuwa yanaoruka kama Superman na subhanallah, na manukato yaliyokuwa mambo ya fashion na makiaji, ukaingia ma complex kila aina mikiaji, sijui mikiaji, sijui kitu gani, mambo chungu zima yaliyokuwa mambo zamani. Nakumbuka zamani zamani zamani, tamam, ilikuwa hakuna mtambo wa mikiaji ila inaitwa Estee Lauder sijui, na kuna moja itwa nini hata nimesahau fakat. Sasa hivi masha Allah tabaraka rahman, tena inna mwanamke aliokuwa na mume ambapo imembidi yeye ndo ajipambe kwa vile ni mzee, kawa sasa hivi mzee hajipambe, wajipamba watoto, min kulli min maladhati washahawati katika nyuso ya watoto. Mtoto akiwa na miaka 7 na miaka 8 na miaka 10 na miaka 20 na miaka 21 na miaka 30 anajua kila aina ya mikiaji katika hii dunia. Wa kula hadhi shahawati dunia wa kula hadhi min maladhati dunia. Wallah subhanahu wa ta'ala sema wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Subhanallah, zamani ilikuwa maduka maabaya hisabika kwa vidole, sijui kuna ndio markati hizo nzen, maduka mawili sijui ukienda zako ndo hayo hayo. Na wazee sisi tutazungumzia hapa Oman, watu walikuwa toka Oman wanazao Dubai kushona maabaya. Sasa hivi mashallah tabaraka rahman, hakuna brand, hakuna hapa Oman maabaya, mbali walikuwa wamefungua maduka hasa maabaya, mbali wasichana mashallah wanaotaharaka wakafanya maabaya, lakini ay abaya, ay abaya mwanamke atakovaa. Sisi tuzungumzia hapa maabaya yanostiri, yani kustiri si mushkila ikiwa meusi ikiwa ya rangi, ma hi fiha mushkila. Ahami shay ya kustiri mikono yako na kamil chini na miguu yako yastirike, bima maana yasiwe mpaka juu hapa ukaonekana vile vigo. Yani kwa ufupi sasa hivi maabaya yanaovalika au kwa ufupi kwa wasichana yote ni mafupi na si mafrudh vile. Na mwanamume alioamrishwa ino nguo ndo kanzu goke fupi, yeye ndo anaburuza kanzu. Na mwanamke alioamrishwa yeye ndo arefushe nyungo yake pate kumziba miguu yake na nini, yeye ndo anafupisha nguo zake. Faidha nimekuwa nini? Imekuwa aks aks. Wanaume wajistiri, wanake wajari waondoka kwenye stara. Na nani huyo anakuzayin? Alla huwa shaitan innahu aduwwun mubin. Na Mwenyezi Mungu katuambia innahu aduwwun mubin. Fa idhan tukaja kwenye kilmat اللي هو wama alhayatu dunya, dunya dana illa mata'u alghurur, mata'u alghurur, shahawat, tughtar, tuna ghafla, subhanallah, twasahau kufanya vitendo vya aljanna. Na Mwenyezi Mungu subhanallah akatuambia nini? Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz. Yani atutafutia walau aqalli shay, ino aqalli shay basi nitawasogeza kwenye nini, mkatoka kwenye ile mbali na moto nikawaingiza, basi nyinyi mko kwenye min alfawz alazim kabir. Fa tukaja kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyamati faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Hadhi dunya mata'ul ghurur, hadhi dunya kwa watu kwenye ghafla, watoto wetu kwenye ghafla, akhawatna fillah kwenye ghafla, ndugu zetu wanaume wako kwenye ghafla. Fa mata tutanyanyuka kwenye subati na kwenye usingizi wetu? Mayahud na Manasara usiku na mchana watupotezea watoto wetu, watupotezea mpaka nafsi yako wewe. Subhanallah, kama wanavyosema binadam, hujastirika mpaka ungienda kaburi lako. Naam, falidhalik tukathir dua اللي هو اللهم إني أسألك التوبة النصوحة قبل الموت والشهادة عند الموت وجنة ونعيما بعد الموت اللهم استرني فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. Satr.
Mwenyezi Mungu tumwombe huwa atustiri fi dunya wa fil akhirah. Akhawati alazizat, hii aya moja fakat leo nimewatolea, kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Fa idhan biidhnillahi ta'ala, audio inakuja biidhnillah, tutasimama kwenye aya 186, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum walatasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Akhawati alazizat, nisameheni, yaweza kuwa mtu labda hatapendezewa kwa haya maneno niliyosema, walakin si maneno yangu haya, awamir Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Mwenyezi Mungu niliyosoma, na ama maneno mengine niliyosema nimesema kwa mujibu waqi' tunaoishi hivi sasa hivi, sio kwa mimi mkamilifu kama wanavyosema watu no labda sheikh wala ni abadan. Kila mmoja na nafsi zake na kila mmoja amwomba Mwenyezi Mungu kumhidi. Mimi mmoja katika hao namwomba Allah subhanahu wa ta'ala hidayah usiku na mchana. Fa idhan akhawati alazizat, neno lolote tunalolisema simkusudii mtu yoyote, wa innama najikusudia mimi na nyinyi na mtu yote atakusikiliza. Fa idhan akhawati alazizat, mimi nikaomba dua sasa hivi najiombea nafsi yangu na nyie, na haya maneno ninayosema yaniamsha mimi katika usingizi wangu na katika moyo wangu, ili kwa kuwa niweze kuyafatiza zaidi ambapo ninayosema niyafatize ya awamir Allah subhanahu wa ta'ala. Fahii moja ya kujiamrisha nafsi yangu mimi kwa lisanan masmu', kwa sautan masmu'. Fa idhan namwomba kila mmoja atakusikiliza audio zangu anisameh, labda wengine hawatapendezewa, walakin mimi abadan kila audio nayotoa, sawaan tafsiri ya Qur-an au sawaan audio zangu za Kiarabu nazitoa sasa hivi, vipande vya qisas vya story na Qur-an al-Karim, kwenda nikakwambieni biamana, simkusudii mtu yoyote katika ummata Muhammad, mtu fulani namkusudia hasatan abadan, walakin nakusudia bima sah general ya maisha tunaoishi sisi sasa hivi. Inno vipi fitna zilizotufikia, fitna ziko nyumbani kwetu, fitna zimetufikia katika kama anavyosema wala taalimu aqar darna, yani ndani ya majumba yetu, ili huwa ma TV, ili huwa makompyuta, ili huwa matelefoni, mambo mengi sana akhawati, mambo mengi. Falidhalik tunapozungumza daiman tusizungumze kitu ambapo kilikuwa cha zamani ambapo hakiko sasa hivi. Lazim tuzungumze mambo yanayotokea sasa tuweze kuhidika tukarudi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Fa asal Allah subhanahu wa ta'ala li wa lakum alhidaya walinaba والتوبة النصوحة قبل الموت والشهادة عند الموت وجنة ونعيم بعد الموت. اللهم يا رب استرنا فوق الأرض وتحت الأرض يوم العرض عليك. اللهم يا رب يا كريم يا رحمن يا رحيم يا الله اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعلنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا وارزقنا من حيث لا نحتسب. أحوى أخواتي العزيزات، أحبكم في الله، أحبكم في الله، nawapenda nyote fillah. وبما أنه nawapenda fillah, أسأل الله لي ولكم أن يرزقنا التوبة، na tukutane katika arshi الرحمن اللي هو في جنة الفردوس الأعلى يا رب، pamoja na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam. Akhawati alazizat, hii audio yangu أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبله مني خالصا لوجه الله سبحانه وتعالى وخالي من الرياء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.